Waumini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Usharika wa Tukuyu Mjini, Dayosisi ya Konde, wamejitokeza kwa wingi katika ibada iliyoongozwa na mwinjilisti, huku mahubiri yakitolewa na mchungaji mwanafunzi Simon Daudi Mwalisu. Amani na utulivu mkubwa ukitawala, tofauti na wiki iliyopita ambapo waumini walimkataa Askofu Dr. Edward Mwaikali kuongoza ibada. Mchungaji Jackson Mwakibasi ni mmoja wa wachungaji waliositishiwa ajira, naye pia ameabudu shirikani hapo.
Wapendwa washirika, Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Mchungaji Mwakibasi, lakini pia ni mkurugenzi wa kazi za vijana katika dayosisi yetu ya Konde, na ninashukuru kwamba ninasali pamoja nanyi katika ibada hii ya Cathedral ya dayosisi yetu ya Konde hapa Tukuyu. Nimekuja nisali pamoja nanyi, lakini baadaye nitakuwa na mambo machache ya kufanya kama nilivyoelekezana na wale ambao tumewaweka kuratibu namna ipasavyo kuendesha dayosisi yetu. Kwa mara baada ya ibada nitakutana na mwinjilisti na baadhi yenu ili yale niliyoelekezwa na viongozi wetu nipate kuyaweka sawa. Kwa mpendwa mwinjilisti, nakushukuru sana.
Katika ibada hiyo, askofu mstaafu Dr. Israel Mwakyolile naye ni miongoni mwa Wakristo waliofika kuabudu.
Bwana kuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana kuinulie uso wake hata wakati huu unapomtolea shukrani yako kwa sababu ya matukio ambayo katika familia hizi yametukia. Basi huyo Bwana akawe faraja kwenu, akawaimarishe, akawatunze, na amani yake ikatawale ndani ya mioyo yenu tangu sasa na hata milele. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Baadhi ya waumini wamepata fursa ya kutoa neno mara baada ya kumalizika ibada.
Kwa majina ninaitwa Hamid Lajo Msanga.
Ibada leo umeionaje?
Kwa kweli ibada ya leo ni ibada nzuri, ibada ambayo naona imebarikiwa sana kwa jinsi viongozi wetu walivyoiendesha ibada mpaka tunakuja kumaliza. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwamba kweli kulikuwa na utulivu na utulivu mzuri, na kama neno lilivyotuasa kwamba tunatakiwa tuonyeshe upendo na kumheshimu Mungu kuliko mambo mengine yoyote yale.
Mimi naitwa Watson Ngala, muumini wa kanisa la Kilutheri hapa Cathedral Tukuyu. Kweli leo ibada imefurahishwa sana, mimi nimefurahishwa sana na ilifana sana, na watu wameabudu kwa amani na furaha. Tunamshukuru Mungu kwamba watu wameendelea kuongezeka baada ya Jumapili, na tunategemea kwamba kwa jinsi ibada ya leo ilivyokuwa na watu wengi, hata ibada ya mchana itakuwa na watu wengi vile vile, kwa sababu watu ambao hatukutegemea wengi wamekuja, wamerudisha mioyo yao. Tunatazamia kwamba sasa usharika na kanisa limekwenda kutengamaa.
Naitwa Mchungaji Jackson Mwakibasi, mchungaji kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Ya ukiniuliza swali kwamba leo naisikiaje ibada, nimesikia furaha na amani sana, na hasa kwa sababu ibada ilikuwa na utulivu mkubwa sana, utulivu mkubwa. Lakini pia nimeona kitu cha pekee kwamba watu wanaheshimu kufika katika ibada. Hata mmoja wa watu nimewauliza hapa nje kwamba leo mbona watu wengi kuliko ninavyofahamu, lakini nadhani ni kama kila mmoja anafika kwenye ibada akiwa na moyo wa shukurani na kumstaajabu Mungu anayefanya utulivu wa mioyo ya watu kutoka nyumbani na hata katika nyumba ya Mungu. Naiona ni ibada ina uzuri wake, lakini pia naona ina dalili zote za kuitaka amani na kutaka upendo, na nafikiri ndio jambo kubwa hata linalozungumza katika wiki hii kwamba
Jina langu naitwa Upendo, mke wa Nisa Mwaitebele. Mimi ni msharika wa makao makuu ya Dayosisi ya Konde mahali hapa. Ibada ya leo tumemuona Bwana kabisa kwa upya. Tumemuona Mungu akituhudumia kutoka kwenye kwaya zetu, kuja kwenye sifa mabudu, kuja kwenye neno, kuja kwenye sadaka. Yani tumebarikiwa kupita maelezo.
Tika Kaleruka Mrs. Mwambepo ni msharika wa usharika huu wa Cathedral. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Ibada ilikuwa nzuri, ibada iliyochangamka. Tunamshukuru Mungu kwa jambo lililotokea Jumapili. Tulifikiri pengine watu wengine watakata tamaa hawatafika, lakini tumeona watu wamekuja zaidi. Baada ya kwanza hii tumekuwa watu wengi. Tunamshukuru Mungu, tumemwona Bwana katika ibada hii.
Kwa majina naitwa Juliet Mwambungu. Mimi ni Mkristo wa usharika wa makao makuu ya Cathedral hapa Tukuyu mjini. Kwa kweli ibada ya siku ya leo ilikuwa ni ibada njema sana na yenye baraka tele. Kwa kweli leo kupitia mahubiri ya leo tumejifunza mambo mengi sana na yametupa amani ndani ya mioyo yetu. Ninawashauri wale waliokata tamaa, nawashauri wale waliosita sita kuhusu mambo yaliyopita katika kanisa letu. Ninaomba waje kwa wingi, bado ibada ni njema na zina baraka tele. Bado tunaendelea kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo ninawasihi waje na wasikate tamaa.
Hivi karibuni Askofu Dr. Edward Mwaikali ametolea ufafanuzi mgogoro wa kuhamisha ofisi kutoka Rungwe kwenda Mbeya, akidai uamuzi huo ulipata baraka kutoka mkutano mkuu wa dharura uliopitisha maamuzi. Kutoka hapa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Usharika wa Tukuyu Mjini, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.